Sana Hosea Cheo. Na sasa tuelekee huko mkoani Mtwara. Wakulima wa zao la korosho mkoani humo wamepongeza jitihada za serikali za kuboresha bei ya zao hilo kwa kuwa tangu kuanza kwa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mara ya kwanza wamefanikiwa kuuza kilo moja ya korosho ghafi kwa zaidi ya shilingi 3,000 kwa msimu wa mwaka huu. Baadhi ya wakulima hao wamesema kuwa bei hiyo ya shilingi 3,000 kwa kilo haijawahi kutokea tangu minada ya korosho ianze kufanyika hapa nchini, na wameiomba serikali iendelee kuwajali wakulima mbalimbali kwa kuwatafutia soko la mazao yao. Maritina Ngurumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Na sisi tunauza korosho kwa mnada wa safari hii haujawahi kutokea. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu na rais wa nchi tumpongeze kwa kazi aliyoifanya na kuja kubadilika mabadiliko makubwa sana.
Wakulima wa zao la korosho mkoani Mtwara wamepongeza juhudi za serikali ya awamu ya tano kwa kuboresha bei ya zao hilo, kwani tangu kuanza kwa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mara ya kwanza wamefanikiwa kuuza kilo moja ya korosho ghafi kwa zaidi ya shilingi 3,000 kwa msimu wa mwaka huu.
Tunafurahi tena tunafurahi sana, na azidi kuwatetea wakulima, kwa sababu akiwatetea wakulima katika serikali yake nchi hii amesaidia 80% ya wakulima.
Mpaka sasa hivi tunasema tunashukuru kwa kiwango kilichoinuliwa na bei zinazokwenda, na sisi tunahamasika.
Makamu mwenyekiti wa chama cha msingi cha Muungano AMCOS kilichopo Mikindani, Ibrahimu Dadi, ametoa shukrani zake kwa serikali, huku meneja mkuu wa chama kikuu cha MAMCU Kevin Rajabu amesema wanaandaa mpango wa kuanza kuelimisha wakulima kutumia fedha wanazozipata kwa shughuli za kimaendeleo.
Ile labda niwahakikishie tu wakulima kwamba waongeze uzalishaji wakati ujao ili matunda haya tuweze kuendelea nayo vizuri. Kwa kweli wakati ni huu wa kufanya mabadiliko, wakulima kuongeza juhudi za uzalishaji na kuongeza maeneo ya kuweza kufanya uzalishaji.
Kwa msimu huu kwa kweli hizi fedha ambazo wanapata wakulima wetu wa korosho ni fedha nyingi sana, sababu haijawahi kutokea kwamba korosho kuuzwa kwa shilingi 3,000 na kitu. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu tunajiandaa sasa kuanza kuwaelimisha wakulima kuhusiana na matumizi sahihi ya zile fedha wanazopata, kwa sababu hawa wakulima walishazoea kuuza korosho nyuma, miaka ya nyuma shilingi 1,200, 1,500. Sasa leo hii wanapata shilingi 3,000, 3,400.
Mpaka sasa tayari imefanyika jumla ya minada minne ya korosho, ambapo tayari 80% ya wanunuzi wamefanikiwa kulipa fedha kwa wakulima. Maritina Ngurumbi, TBC Mtwara.